Wangapi wanapenda Yesu? Wape nduru ya Yesu. Amen. Tutakuwa tunaendelea in a short while. Let me ask you to sit down briefly. Tutakuwa tunajifunza mawili matatu. I'll be coming to see you in just a bit. We get to share. Nataka kukaribisha the SP ambaye ni in charge wa hapa together with our brother Chege who's facilitated this. But if you're watching us from home, karibu sana. It's good to have you. We are live from GK Prison, Kapenguria in West Pokot County. We've come all the way to share our love and our blessings together with our brothers who are together with us right here in this particular prison. Hujui tutaenda wapi next, kwa hivyo wewe kaa chonjo, tutakuja kukutembelea na itakuwa baraka bila shaka. Lakini kwa sasa tuko na ndugu yetu. Ni aje bro?
Fiti sana.
Fiti sana kukuona bana.
Kameongezeka.
Kamwili kanakuja tu, ka kitambi kana so.
Ni baraka za Mungu, alafu pia kukuwa na bibi pia.
Mke pia anakusort, si ndio?
Anapika githeri proper.
Asante. Karibu sana Peter. I think we'll just allow you to introduce yourself again to our viewers.
Thank you. Yes. Thank you very much. My name's Peter Chege, founder and CEO of Umoja Foundation. I do charity and a lot of things.
Right.
I know many of the viewers, when we were in Noonkopir, they got it.
Tutakuja pale tu, tutakuja pale.
Yes.
Lakini tunataka kuzungumza na the SP ambaye he's been able to facilitate this and to make this happen. Good morning, sir.
Good morning to you.
Good to have you. I think we'll allow you to introduce yourself again to our viewers.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina najulikana kama Superintendent of Prisons Aggrey Maloba. Nawakaribisha sana na tumeshukuru kuja kwa kanisa hili. Kwanza ningetoa shukurani kwa mfadhili ambaye aliwezesha hii kanisa ikakuwa, the Tangulis, Bishop Tangulis and the Ministries, ndio walijenga ile jumba na ndio tumeweza kufika hapa na tunafurahia sana.
Right.
Karibuni sana.
Amen. Umekuwa in charge wa GK prison hapa Kapenguria. Sijui kazi yako iko vipi ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanakuja hapa wanatoka wakiwa watu bora zaidi, watu ambao wamerekebika, watu ambao ni wa manufaa katika jamii tena.
Asante sana. Kwanza hii kazi ni ngumu, sio nafanya peke yangu, niko na maofisa chini yangu ambao ndio wanafanya hii kazi. Hebu ningependa tu wasimame maofisa wa PC wote wasimame juu.
Maofisa tafadhali.
Maofisa tu PC wote wasimame juu.
Wasimame tu.
Hao ndio wanawezesha hii kazi kuendelea vile unaona, na ndio wameweka nidhamu kwa hii kazi.
Aha.
Na mkae chini.
Asa, tuwapigie makofi tafadhali. Thank you.
Na ikiwa chini yao pia niko na NCOs wasimame juu, ambao wanaongoza hiyo ma PC kuwa guide wakikaa na wafungwa, wasimame tu kama yuko NCO yoyote akiwakilisha wengine. Hao maofisa wakikohoa, maofisa wa chini wanasikia na wanafata.
Asante. Thank you very much.
Alafu nikiendelea niko na duty officers ambao ni wana act kama disciplinary masters, wasimame juu, ambapo niko na Bwana Sang ambaye ni duty officer. Niko na Bwana Mwambili pia ni duty officer, na wengine ambao wako lakini wanafanya kazi mzuri.
Amen.
Mnaweza keti. Alafu yule ambaye ndio disciplinary master, mnajua hata kwa shule tunakuwa na principal, tunakuwa na deputy principal. Sasa deputy principal ndiye anakuanga disciplinary master.
Ehe. Aha.
Ningeomba disciplinary master ambaye ni deputy yangu akuje hapa na asalimie kidogo kabla sijaendelea. Bwana Achipa.
Tumpigie makofi tafadhali. Asante. Anapokuja naona ni kama kwamba wote wako hapa. Huko nje hakuwezi haribika, eh?
Hakuwezi haribika hata kidogo. Usalama iko ya kutosha.
Tuko sawa. Asante.
Yes.
Wacha tusalimie tu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Chief Inspector Moses Achipa. Mimi ndio naibu msimamizi wa gereza hili la Kapenguria. Mkubwa ameniambia mimi ndio in charge ya disciplinary, lakini sisi sote ni watu ya discipline, si ni kweli? Ni ile tu ku coordinate issues ya discipline ndio kazi yangu.
Ile tu nachukua nafasi hii kuwashukuru, especially KTN Tukuza kwa kuja kuwa hili gereza la Kapenguria. I think this is one of the pioneers kwa hii program ya KTN Tukuza. We are the first prisons to be live kwa KTN Tukuza. Si tupongeze. So tunashukuru sana hata wale wafadhili wengine tumesaidika sana, especially kwa NGOs. Umesikia hili kanisa ilifadhiliwa na NGOs pamoja na The Step 30 International na wengine, tumesaidika sana na tunashukuru sana. Ile tunaomba tu tushikane pamoja kwa sababu hawa ni wandugu zetu na tunataka kupea maisha ya pili ili warekebike. Asanteni sana.
Asante, asante sana. So tunashukuru. Asante pia kwa kutupatia nafasi kuja hapa na Mungu azidi kuwabariki.
Na kabla sijamaliza, ningechukua nafasi hii kushukuru ofisi ya Commissioner General kwa kuturuhusu na kuwakilisha mufike hapa. Kama yeye angekubali amungekuwa hapa. Pia ningechukua nafasi hii kushukuru our PS kwa kufacilitate hiyo mpaka mmefika hapa. Hapa ni nyumbani.
Amen.
So mnakaribishwa kurudi tena na tena, na pia ofisi ya Regional Commander kwa kufacilitate pia na kusema wakatuma salamu zao na wako pamoja nasi wakati huu. Na pia singesahau mandugu zangu ambao tunachunga wafungwa. Msimame tu mpige makofi.
Asante.
Hao wapendwa ni wa maana sana katika maisha yetu. Wanajifunza mengi kutoka kwetu na sisi pia tunajifunza mengi kutoka kwao. Kaeni chini.
Asante. We.
Wale majirani wetu ambao wanashiriki katika hii kanisa, msimame tu mpige makofi. Majirani. Wale wote
Majirani wa kanisa.
wana nini? Salamia tu.
Afanyeni mkono tu hivi. Asante. Thank you very much.
Asanteni sana na karibu.
Asante. Thank you. Tumpigie SP makofi tena.